Mimi ninayeongea hapa ni Novatus Majiji, diwani wa Lukande, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya huduma ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Niseme Mheshimiwa mbunge ameweza kutugusa sisi wananchi, kutushika mkono pale ambapo tuna majonzi, anatufuta machozi. Pale ambapo tunapata matatizo makubwa ambayo sisi hatuwezi kuyamaliza katika maeneo yetu, lazima tukuunganishe, kwa sababu wewe ni kiunganishi, mchezaji mkubwa ndani ya jimbo letu, na tunajua kupitia wewe mambo yataenda. Ndani ya miaka 5, mimi ni diwani wa miaka karibuni 15 sasa hivi naenda namba ya 3, lakini sijapata mbunge wa aina hiyo. Na nashukuru kwamba mbunge huyu ni msikivu, kwamba ukimwambia kitu anasikia na anaweza kutekeleza mara moja.
Mimi kama kiongozi wenu wa wilaya nasema poleni sana, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambazo anazozifanya kwenye wilaya hii. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Kazi unazofanya za maendeleo tunaziona, kwa sababu unasema mwenye macho haambiwi tazama. Wewe katika wabunge ambao wanafanya kazi vizuri, wewe ni nambari moja kwenye Tanzania hii. Mheshimiwa, hongera sana.
Kwa majina naitwa Hulka Hamisi Rajabu, ni kaimu katibu tawala wa wilaya. Katika hafla hii namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ulanga, Mheshimiwa Ngolo Malenya. Niungane na viongozi ambao wamekwisha ongea hapa kwamba mkusanyiko huu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha mbunge wetu wa jimbo la Ulanga kuweza kupanga mipangilio yake na kuona kile kidogo alichonacho anatamani kugawa kidogo kwa wanaulanga, kwa maana wanamwaya. Pongezi kwake tafadhali. Ofisi ya mkuu wa wilaya inatoa shukurani nyingi sana kwake, inampongeza sana kwa hicho ambacho amekifanya. Viongozi wametangulia kusema, nami niungane kwamba mbunge tumempata, ni mbunge msikivu sana, ni mbunge mwenye kuelewa shida za wale anaowaongoza. Mara nyingi amekuwa akitekeleza yale anayoahidi. Uongo kweli? Asante. Na mara nyingi amekuwa akilia nasi tukipata shida mbalimbali, amekuwa mstari wa mbele sana kukimbilia na kuja kutuona kupitia yeye mwenyewe binafsi ama wale ambao amewapa majukumu ya kumwakilisha pale ambapo anakuwa hayupo jimboni. Kwa ni nafasi ya pekee nimshukuru binafsi na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa hicho ambacho ameendelea kukitendea au kuwatendea wanaulanga na wanamwaya. Ni mwezi tu wa Januari hapa serikali ilifika na mbunge alifika kwenye maeneo mbalimbali yakiwepo ya Iputi, ikiwepo Mbuga, lakini Libenanga, Chikwera, lakini huku Lukande, kuona wale waathirika walioathiriwa nyumba zao na upepo. Mwaka huu tunajua wote mvua zilichelewa kuja, lakini zilipoanza kuja zilikuja na upepo mkali sana. Kwa hiyo baadhi ya nyumba zilipata shida, ziliozuliwa paa, nyingine zilidondoka kuta. Serikali pamoja na mheshimiwa mbunge waliweza kufika maeneo hayo na kuona zile athari zilizotokea. Lakini basi kwa nia njema kabisa na ya upendo na kujali alionao mheshimiwa wetu mbunge, aliahidi baada ya kufanya matembezi yale, na leo amefika mahali hapa kutekeleza ile ahadi. Mbunge safi. Moja tu kwa wale ambao watapata msaada huu leo, wale wahanga. Basi hivyo vifaa mtakavyopewa, kama ni unga, kama ni bati, mkavitumie kadiri ya inavyotakiwa. Yawezekana wengine wameshafanya ukarabati mdogo mdogo, lakini si vibaya hizi zilizopo mkaenda kuboresha zaidi yale makazi yenu. Si vibaya hiki chakula mtakachopewa kikaenda kunufaisha ile jamii mlionayo pale. Isije ikawa hii misaada leo ikawa ni chanzo cha ugomvi kwenye familia. Baba akachukua kiroba cha unga kaenda kuuza, mama anasema bati hii sijui nikaezekee nyumba yangu ya wapi. Ikapoteza taswira nzima na lengo zima la msaada huu kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo niwaombe wale watakaonufaika na huu msaada, basi kweli ukalenge kuboresha yale ambayo tulimuomba mheshimiwa mbunge, ili siku nyingine naye atakapopata nafasi zaidi aweze kutusaidia zaidi na zaidi. Lakini nimshukuru Wengi wana vitu vya kusaidia wenzao, lakini wamekuwa wanarudisha mkono nyuma. Yeye hatuwezi kusema kwamba ana zaidi ya, ana kipato zaidi ya, maana wengine watasema si anacho. Hapana, ni moyo wa mtu. Wangapi wanavyo hapa Mwaya? Wengi, lakini hawako tayari kusaidia wenzao. Mheshimiwa Mbunge amejitoa hicho kidogo alichonacho, amesema agawane na wanamwaya. Kwa hiyo tumuombee, tuzidi kumwombea baraka, tuzidi kumwombea amani yeye na familia yake, tuzidi kumwombea kipato apate zaidi ya hicho alichonacho, tuzidi kumwombea maisha marefu yenye furaha pia. Kwa pamoja tukiungana, basi tunaijenga hii wilaya yetu.
Leo nimekuja kwa lengo moja tu, baada ya kupita kwenye vijiji ninavyoweza kupita, wale ambao nilikutana nao, tulikutana na kaya 312 ambazo zilipata majanga ya kuezuliwa, 321. Sawa jamani? Lakini kuna ambao walijiweza kidogo, lakini pamoja na kuguswa kwangu tulikutana na kaya 119 ambazo zilikuwa na uhitaji wa bati, na mimi nikasema katika kaya 119 nitatoa bati 10 10 katika kila kaya, ambapo ni sawa sawa na bati 1190 na thamani yake ni milioni 27,965,000. Hiyo ilitoka kwenye mfuko wangu binafsi. Sawa sawa jamani. Lakini pia wahanga hao walikutana na njaa kwa sababu nyumba zilizuliwa, mvua zinanyesha, vyakula vyao vililoana. Nikasema basi katika kaya 321 kila kaya nitapelekea mfuko mmoja wa sembe kuhakikisha hao watu wanaweza kujikimu kwa muda mpaka pale ambapo watapoweza kujiweza kuendelea kujitafutia riziki zao wenyewe. Mimi mkinipigia makofi mwenzenu na enjoy. Na hamna ninachopata. Mimi ndo nafurahi. Sawa sawa. Sasa kama sembe yangu hamtaki nipakie niondoke naye. CCM oye! Mwaya oye! Lakini pia watu hawa tukasema ukiwapatia bati mbao watazitoa wapi? Tukaingia gharama, tukawasiliana na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, watu wa misitu, ili waweze kutoa vibali ili mafundi waingie porini wachane mbao za kutosha, ili tuweze kuwagawia hawa wananchi wetu, ili unapompa bati na mbao ili aweze kutafuta misumari yake aweze kuhakikisha kwamba nyumba yake inakaa vizuri. Inawezekana bati 10 hazitoshi, lakini kwa uwezo wangu nimeweza kufanya kile ambacho nilichoweza kukiweza, na gharama hiyo ya mbao ilikuwa ni milioni 6,575,000. Kufanya jumla ya pesa yote niliyotoa milioni 41,923,000 kutoka kwenye mfuko wangu binafsi. Kwa hiyo vitu hivi nimekuja leo kuvikabidhi mbele ya viongozi hawa, wameniunga mkono kuja kufanya hili ambacho nilichoweza kukifanya.